Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea tafsiri ya Surat Abasa na tulisimama katika aya za mwanzo hizi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Tumeelezea aya hizi. Abasa watawalla, alikunja kipaji, watawalla na akageuka kuto kumsikiliza. Abdullah ibn Ummi Maktum al-Ama, kipofu, aliingia pale huku akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimni mimma allamaka Allah, nifundishe kile alichokufundisha Mwenyezi Mungu katika wahyi ulioshuka na mimi nipate kujua. Anjaaka al-a'ma, kwa sababu alimjia kipofu. Anjaahu al-a'ma, alipomjia kipofu. Na hii imekuja kama tulivyoelezea sighatul ghaib, kwamba yule mtu anayeambiwa ni mtu wa tatu, sio mwenye kusema wala sio mwenye kusikiliza. Almutakallim walmukhatab walghaib. Katika lugha kuna aina tatu katika speech yoyote, katika maelezo. Almutakallim, mwenye kusema, kwa kizungu tunasema first person, mtu wa mwanzo, ikiwa singular, ikiwa plural, ikiwa mmoja, ikiwa ana au nahnu, mimi au sisi. Wa anta, antuma, antum, antunna, anti, wewe, ikiwa mmoja, ikiwa wawili, ikiwa wengi, ikiwa mwanamke, ikiwa wanawake, wanaume. Al-mukhatab, second person, ikiwa singular, plural. Alafu inakuja al-ghaib, sifa tatu, third person, ni yule mtu anayezungumzwa baina msemaji na msikilizaji, na anakuwa hayu ghaibu anil kalam, yuko mbali, anaweza kuwa kakaa pale lakini haambiwe direct, huyu bwana hivi kadha kadha kadha, na anasikia, lakini anaitwa ghaibu katika Kiarabu au third person, ni mtu anayezungumzwa baina mzungumzaji na msikilizaji. Hapa imekuja Abasa, yule anayezungumzwa aliyekunja kipaji chake uso wake, watawalla, akageuka, anjaahu, alipomjia yeye alama. Halafu baadaye inasogezwa kutoka third person, kutoka sighat alghaib ila sighat almukhatab. Sasa hivi mazungumzo yanakuja baada ya kwisha kupunguza kasi yake, kasi ya itab, ya laum, kulaumu na itab, imekuwa kwa njia laini kabisa. Sasa hivi anaambiwa wama yudrika, mfumo wake uendelee, wama yudrihi abasa huwa watawalla huwa anjaahu we huwa alama ye wama yudrihi, anajuaje ye la'allahu yazakka, huenda kanini akatakasika. La, sasa hivi imekuja mfumo wa nini, kwamba mtume anashushiwa wahi ili afundishwe kwa ajili ya umma wote ila qiyami saa, mpaka siku ya kiyama wajifunze mambo haya. Na kama tulivyosema, aya hizi zinatupa akhlaq muhimu sana. Qur'an imetoa space maalum katika maelekezo yake kunini, kujenga tabia njema ili watu wapate kupendana, tajiri wake na maskini wake, mzima wake na mgonjwa wake, mwenye ilmu yake na mwenye asiyokuwa na ilmu ya zaidi yake. Hao wote watu nini, kila mmoja apewe respect, apewe heshima. Na hivi ndivyo Qur'ani inaalij kusahili kwamba kaja kipofu, kipofu huyu wala haoni. Wewe utakunja uso, kipofu hajaona. Je, angeliona ingelikuwaje? Basi Mwenyezi Mungu anatizama kwa niaba yake akamtetea, Lakini sasa inapokuja khitabu ma yudrika ya Muhammad, kitu gani kitachofanya ukafahamu au unajuaje wewe? Pia maana yake umeidrika, la'allahu yazaka, la'allahu yazaka, huenda yazaka, huenda pengine huyu mtu atatakasika. Mwenyezi Mungu hajui kama atatakasika, taweka tumia la'allahu, la.
Kairejesha kwa khitabu ya vile anavyofikiri binadamu, kwa sababu binadamu iko kwako laallaka, lakini laalla kutoka kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni hakika, inaibadilisha maana laalla wa asa, huenda asa yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, sio ndio? Huenda kwamba la, nitakupa cheo hicho, basi yeye jipinde, usali sana, wa min al-layli fatahajjad bihi, iwe nafilatan lak. Kwa hivyo la'allahu yatazakka au yadhakkaru, na tumesema au yadhakkaru imekuja idgham, kukatwa ta, yatadhakkaru asli yake neno yatadhakkar, la'alla au yatadhakkaru imekuja mushaddada biidgham ta, imekuja bitashdid yadhakkaru, kutilia nguvu. Maana nini? Kukumbuka. Huenda kakumbuka sana kwa nguvu au yadhakkaru fatanfa'ahu adhikra, ikamfaa dhikra. Wadhikra au tadhakkur, yatadhakkar al-insan, binadamu yatadhakkar min madha? Yatadhakkar min ni'ami llahi alayhi, neema za Allah juu yake, ila aseme alhamdulillah, aseme alhamdulillah ala kulli hal. Yatadhakkar au dhikra bimaana yatadhakkaru, ili nini? An yattaidha bima yutla alayhi, ili apate kujifunza na kupata mawaidha kutokana na yale yanayosomewa min alquran, au adhikra, ili apate nini? Apate kutekeleza yale yaliyoshuka katika amri za Mwenyezi Mungu, au yadhakaru ma lahu wa ma alayhi, nini yalikuwa juu yake, wajibu wake, na nini kwa maslaha yake, lahu alayhi. Na hii ndio maana yake dhikra. Kila kitu katika mafunzo yanakuja katika Qur'ani inakuwa dhikra. Fadhakir, ndio kama tunaamrishwa dhakir dhakir, fa inna dhikra tanfa almu'minin, unapokumbusha inawafaa waumini, kwa sababu waumini wanataka nini? An yattaidhu, wapate mawaidha, wapate mafunzo na kujipamba tabia zao na akhlaq, na ili nini awe na apambike na sifa za kiimani, sifa za muumini. Au yadhakaru fatanfa'u dhikra. Halafu hapa inakuja kuleta aina shakhsiyatain, aina nini, personality mbili au watu wawili, aina mbili. Moja kwamba huyu nini, wama dhikra ala yadhakara au yadhakara fatanfa'u dhikra. Inakuja sifa amma man istaghna, amma man istaghna, amma man istaghna. Ama unapotaka kueleza jambo lolote bitafasili unatumia kwa kuanzia neno amma. Ama kwa hakika, ama ili kwa Kiswahili na kwa Kiarabu, amma man istaghna, amma man istaghna, amma man istaghna, ama yule hapa kasema ajionaye kwamba hana haja. Ama istaghna fa anta lahu tasadda, basi wewe ndio nini unamshughulikia sana. Tutaelezea, tunakwenda mbio mbio kwanza kuleta ile maana. Fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Unaishughulisha sana kwa nini? Si juu yako alla yazakka, ikiwa hataki kutakasika, la si juu yako ya Muhammad. Ama man istaghna, ni maana istighna? Istaghna min alqawl alghani. Wacha tutizame maana istighna maana nini? Istighna kwamba wewe unatoshelezeka, unacho kila kitu. Unaposema kwamba nahnu mustaghni anhu, hatuna haja na huduma zake, mfukuzeni katika kazi. Istighna anhu bimaana nini? Nahnu ghaniyun anhu, tunajitosheleza, hatumhitaji yeye. Wallahu huwal ghani, Allah Mwenyezi Mungu ndio al-ghani, au sivyo?
Na sifa zake kwamba nini ni mkwasi, mwenye kujitosheleza na kila kitu. Tunasema asmaullah alhusna, tunasoma sio eh? At-Tawwab al-Hakim al-Ghani al-Karim, eh? Al-Ahad as-Samad al-Qarib al-Mujib al-Ghafur al-Wadud ila akhiri, eh? Al-Ghani huwa al-Ghani. Ya ayuha nnas, katika sura Fatir sio aya 15 ngapi? Ya ayuha nnas, enyi watu wote wanaambiwa, waumini wake na wasiokuwa waumini. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah, antumul fuqara. Na hii maana alfuqara ni kinyume cha alghani. Antumul fuqara ila Allah wallahu huwa, na Allah ndiye yeye, si mwingine. Huwa inakuja hapa kuzidisha sifa yake, wallahu huwa alghani alhamid, ni anayejitosheleza na kila kitu na mwenye kuhimidiwa au mwenye kuhimidi watu wema anawapenda na kuwapa radhi zake. Wallahu alghani. Ina maana istighna, tunaposoma wallayli idha yaghsha wanahari yatajalla ma khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Zama sifa a'ta, katoa mali yake, wattaqa, akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bil husna, akasadikisha wema Uislamu, ile imani, kila kitu ni husna hapa fasanuyasiru lilyusra, tutamsahilishia njia yake ni nyepesi. Wa amma, sasa aina ya pili, man bakhila, kufanya bakhili, wastaghna, akafanya ubakhili, akajiona yeye anajitosheleza kwa kila jambo, ambayo ndio iliyomfanya natija yake, wakadhaba bilhusna, akakanusha Uislamu, akasema kila kitu. Nataka njia hiyo, tutampururia sisi. Fasanuyasiru, aende lilusra, katika upotofu wake aende mpaka moto msubiri, tutampururia mpaka ikifika mwisho wa kamba, toe roho, haya adhabu inamsubiri. Kwa hivyo istighna kwa maana moja, ikiwa maana tajiri kwa anajitosheleza, istaghna bimalihi, na mali yake, wa bijahihi, amechukua utajiri wa mali yake na utukufu wake na heshima yake na amri zake, ndo ukubwa wake. Istaghna an alquran wa an alislam, istaghna an ad-din, istaghna an an-nasaih wa idha, mawaidha na nasaha zote hazitaki. Istaghna anha, istaghna an Allah wa an rasul, hajitosheleza mistaki Allah, hakuna dini, hakuna chochote cha kudanganya. Kajiona na nguvu, kajiona na mali. Istaghna an alquran, an alislam, an ad-da'wa, an al-iman, hataki istighna. Kwa hivyo hapa maana man bakhila, akisema astaghna anil mal, mfano istighna an, ukitia mtendwa katika sentensi na kwa mtenda kitendo mtendwa, unapotia mtenda umeibana kwenye mtenda ule, mtendwa ule. Ukiwacha bila mtendwa, astaghna an madha, anakuachia kile unachokitaka kukitia kipachike. Istaghna an malihi wa jahihi wa sultanihi wa vitu vyote. Kwa hivyo istighna hapa imewachwa wazi kabisa, ajiona anajitosheleza kwa kila jambo, ndio maana yake, au sio? Kwa hivyo hapa subhanallah, hizi aya ziliposhuka baada hapo, anasema Rasul sallam baada nuzul ayati hizi, ma abisa fi wajhi ahad fi wajhi faqirin qat, hajakunja uso wake wa kipaji chake kwa mbele ya uso fakiri hata mara moja. Wama tasadda li ghaniyin qat, wala hajenda kujipendekeza na kujisogeza kujikurubisha kwa tajiri kat. Haya, hizi imemfundisha Mtume kwanza kabla ya kutufundisha sisi kwamba sisi tujipambe na sifa hizi, sisi tujipambe na sifa hizi. Allahu alghani peke yake. Wa kana alfuqara fi majlisihi umara mafakiri katika vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama maamir. Hebu tazama kufika stage kumpandisha fakiri kwa kama ni amir, na amsema na kusikiliza labeka. Leo unapokwenda safari moja tulikuwa mazikoni, watu wakubwa wakubwa na vilemba vikubwa vikubwa, Wamekaa baada ya kushazika, wanakaa wanazungumza wenyewe, akanyosha mkono hivi, wala hakutazami. Hebu niambie, ndio maana yake unataka kubusu busu mkono, na wewe pita, ugeuza uso wako nenda zako, wala usimwamkie, asiaone. Tazama nini faida ya kipaji na uso mbele ya katika tabia ya watu. Nini maana yake tawala? Sikageuza tu, kageuza uso tu. Mtume sallam al-ubus, kukunja uso wake au kipaji chake, na nini kutawala, kugeuza uso, ile peke yake dalili ya kumdharau mtu kabisa, kwa sababu uso ndio umepewa heshima ya mtu. Uso ule ukigeuza umemvunjia heshima ule unayemkabili mbele yake. Kwa hivyo maana moja istighna, kwamba kujiona una utajiri, unajitosheleza, hutaki msaada wote, kila kitu nacho mimi. Nataka kujidhalilisha mbele ya mtu mwingine, mimi nikajifanya mimi mdogo. La, mimi mkubwa, mimi nimekamilika kila jambo. Wallahi alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayuha nas, waumini wake na wasiokuwa waumini, antumul fuqara. Yuko binadamu daiman katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Antumul fuqara ila Allah, wallahu huwa peke yake ndio ghani, hakuna mmoja asimhitajia mwenziwe, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, walfaqru li wasfu dhatin, kinyume cha nini ufakiri eh? Istighna, alfaqr. Alfaqr nini? Si maana fakiri, sio maana, lakini bimaana kwamba muhitaji, unamhitajia mwenzio, bali mwisho wake au mwanzo wake unamhitajia Allah kwa kila jambo, kwa siha yako, kwa maisha yako, kwa riziki yako, kwa kila kitu chako ili mambo yako yaende mpaka siku ulioandikiwa kuishi katika dunia hii. Walfaqru, anasema nini? Walfaqru li wasfu dhatin, na ufakiri, upungufu, mahitaji, muhitaji, uhitaji wangu ni wangu mimi katika sifa zangu mimi za kidhati za binafsi. Walfaqru li wasfu dhatin lazimun abada, limeniganda sifa hii ya ufakiri, yani abada, milele. Hapo naipata maana ya nas antumul fuqara ila Allah. Kwa hivyo wanavyosema Ibn Taymiyyah katika ubeti huu, walfaqru li wasfu dhatin lazimun abada, kama alghina, kama ukwasi, ukamilifu, utajiri, uwezo wa kila jambo, kumiliki kila kitu, alghina. Kama alghina abadan wasfun lahu dhati, ni sifa zake mwenyewe Mola alghina. Wallahu huwal ghani alhamid. Na utaikuta maana nyingine, maana kuna katika tahsini saut, kuipamba sauti yako, yataghanna bilquran. Haujasikia hiyo yataghanna bimaana nini? Isome mtu yoyote yule ataposoma Qurani akasoma kama anasoma gazeti, basi hajaipa heshima yake Qurani. Qurani, tizama mtu yoyote anapokaa katika msahafu, bismillahir rahmanir rahim, abadan kusoma. Ruba qari alquran walquran qari alquran walquran yal'anu, pengine msoma Qur'an, Qur'an inamlani. Yani lazima ujue mtu anaposema kauli yake kafungua maneno yanamtoka mdomoni, la huyu anasoma Qur'ani, la huyu anasoma chochote kisichokuwa Qur'ani. Lazima iwe hivyo. Kwa hivyo ataghanna bilqur'ani bimaana nini? Unaposoma tahsini saut, kuipamba sauti yako katika kusoma, na inakuja maana istighna. Anasema katika hadithi nini? Anasema ma adhina Allahu kaidhnihi linabiyin yataghanna bilquran yajharu bihi. Hajatoa idhini Mwenyezi Mungu kama alivyompa idhini mtume wake, yani apambe sauti yake katika kusoma Qurani, yataghayyanu bihi, yataghanna bilquran, yataghanna bilquran yajharu bihi. Bukhari na Muslim hadithi kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, laisa minna man lam yataghanna bilquran, laisa minna, hayupo pamoja na sisi asiye asiyepamba sauti yake katika usomaji wa Qur'an, kwa sababu wewe unasoma maneno ya Allah. Hii maana nini? Taghanna alghina, alghina na alghina nasema nyimbo ndio sio, Lakini hasa taghanna bilquran, kusoma kwa sauti ili ujulikane kwamba sasa hivi unasoma nini, unasoma nini, maneno ya Allah. Ndio kwa maana wasomaji wote wakubwa wanavaa uzuri, wanatulia na watu wanasikiliza kwa taratibu, ikiwa kina Abdul Basit, ikiwa Manshawi, ikiwa Husari, ikiwa nani, ikiwa Shiremi, ikiwa nani, Dr. Sudais na wengineo, na wote ukisikiza Qurani unahisi katika wako katika utulivu, na wanasoma taratibu, na vile tajwid na tartil kwa heshima, lakini tajwidi unaona namna gani inavyoshughulishiwa neno baada ya neno, harufu baada ya harufu katika usomaji wake. Hii ndio maana taghanna bil Qur'an, kwamba Qur'ani unaposoma julikane la huyu asome kitu kisichokuwa Qur'ani, na unaposoma Qur'ani julikane la huyu sasa hivi anasoma Qur'ani. Iwe ni hivyo. Na maana nyingine pia tala almaqam fiha, kukaa muda mrefu katika pahala. Nasoma katika aya alladhina kadhabu shu'aiban kaan lam yaghnau, ghina neno maana kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawajakaa kabisa hapo. Alladhina kadhabu shu'aiban kanu humul khasirin, kaan lam yaghnau fiha, muda gani wameishi? Muda mdogo tu, kama kwamba hawajaishi. Kaan lam yaghnau fiha, maana nyingine. Kwa hiyo unapata ghani kwa tajiri, na huwa ukitaka utajiri wa mali peke yake tumia neno lake special, alghani wal athir. Nini nasema nini? Thari, athara, utajiri katika mali, athara. Walghina, utajiri wa kila kitu, kila kitu kina katika ghina, aam, more general katika kusema ghina. Fa inna ghina ghina nafs, nafs tajiri walau maskini, kila kitu sikitaki. Unataka kunipa hiyo niwe katika mkono wako unanichezesha utakavyo, sikitaki. Alichonipa Mwenyezi Mungu kinanitosha, walhamdulillah. Arabu anabusu mkono kiganja chake mbele na nyuma, alhamdulillah. Ana masturina, alhamdulillah, tumestirika na alichotupa Mwenyezi Mungu, hatutaki. Ukishafanya hivyo tu, yule anayetaka kukupa pesa kwa haja yake nyingine iliyofichika, akuweke mkononi mwake akuchezeshe kama bandia, umshamzuia, ushamfunga mdomo, asubutu bila kusema kilichokuwa cha haki tu mbele yako. Ndio maana yake. Kwa hiyo walipokuwa Qur'ani inawasifu wale nini, watu ambao walfuqara walikuwa nini, walikuwa hawanyoshi mkono, la yasaluna nasa ilhafa, hawakai wakashikilia na kuning'inia, nipe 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 nipengee, Simahum fi wujuhim, alama zao katika nyuso zao, taarifuhum bisimahum, mnajua kwa nyuso zao tu kwamba huyu mtu hajala siku mbili, huyu mtu hajala siku tatu, huyu mtu kweli ana njaa. La yasaluna nasa ilhafa. Hii yote kwa sababu nini? Alfaqr. Wakati mwingine unasubiri Mwenyezi Mungu akuletee riziki yako, na anakuletea kwa wakati munasibu anaotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile kwenda omba omba tu kila pale huku na huku na huku, unajidhalilisha. Ghina, ghina nafsi. Kwa hivyo unapata maana ghina ina maana kubwa sana. Kwa hivyo tunasema amma man bakhila wastaghna, alifanya bakhili akajiona anajitosheleza, ana kila kitu, hataki msaada wa mtu, hataki chochote, ana mali, ana ardhi, ana mashamba, ana watumwa, ana sijui nini, staghna wakadhaba. Kwa hivyo inampelekea nini? An yukadhibu bilhusna fasanasiru usra, tampururia tu aende zake tu. Kwa hivyo maana nyingine ya istighna kwamba kwa mashghul na jambo, inshighal bishai, umeshughulika, hana time. Ndio pale unapata unakuta likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, tutaikuta chini istaghna juu. Ndio maana moja katika mambo makubwa katika Qur'ani kwamba likija neno juu utaona jingine limekuja kwa maana nyingine chini, mara mbili, mara tatu, mara nne hutumika neno. Likulli mri'in minhum yawma, sura hii Abasa chini, Likulli mri'in minhum yawmaidhin, siku hiyo kila mtu lina jambo lake alikuwa nalo, yughnihi, linamtosha.
Analishughulikia hilo tu, inshaghala anhu, limemshughulisha, yughnihi, hata kila mtu hataki, kwani yule vipi, yule anaenda peponi, anaenda moto, yule yake vipi nitatimiza points ngapi zimepungua za kunifikisha peponi, au sio? Naam. Kwa hivyo hapa utizama maana chungu zima staghna, na ikiwa haijatiwa maf'ulun bihi, imeachwa mubham, yani istighna, kila utakachofikiria kina fitin katika, kinaingia katika nini? Katika istighna. Halafu anasema nini? Ama man istaghna, ama yule ajionaye kwamba hana haja, yule ambaye ajiona kwamba ametosheka kwa mali yake na nguvu zake, wewe ndio unamkabili na unamshughulikia kumfikishia wito wako Mwenyezi Mungu, wito wake. Fa anta lahu tasadda, hiyo maana yake Fa anta lahu tasadda. Ama man istaghna fa anta lahu tasadda, kwamba wewe unamshughulikia. Ama man istaghna fa anta lahu tasadda. Na maana neno tasadda, asili yake neno hili ya tasadda bimaana tasaddadu, tatasaddad bimaana tuqbilu alayhi, unalikabili, unalisogelea, tuwajihuhu, taktaribu minhu, turihi ihtimam, unaona unaishughulikia sana, unajaribu kila njia ili nini kuwaleta katika Uislamu. Tasadda, tatasadda. Kwa hivyo hapo imekuja yudgham hii te moja tasadda, na asa tatasaddadu, hapa kuna idgham mbili, tatasaddadu, te moja ime mudgham ta tasa tatasa, asli ya neno sadda dal mudgham bidal nyingine tatasaddadu, asli ya neno dal moja imekanseliwa huku na moja huku te moja imekuza. Kwa hivyo tatasaddadu imekuwa tasadda, kwa shadda tu imemalizia, na baada yake du tatasaddadu dal dhamma du mwisho imetolewa, imetoa alif maksura ile bata kama ye bila vidoto imetoa alif maksura hapa, maana nini? Hiyo ndio nini katika ashabu lugha wanazama katika mambo haya. Tatasaddadu imekuwa tasadda, na lugha hiyo katika Qur'ani mwanzo mwanzo tu utakuta maneno manne, arbaatu af'al, tatafaal, tasadda, tazakka, talaha, tawalla, yote mfumo mmoja, mfumo mmoja. Tafaal. Kwa hivyo fa anta law tasadda na wama alaika alla yazakka, si juu yako ya Muhammad, ma alaik, si juu yako, si jukumu kwako hili alla bimaana an la yatazaka, ikiwa hanini hataki kujitakasa. Ma alaika alla yazakka, ma alaika anta ghairu mukallaf bitazkiyati alqulub wa tazkiyati nufus, hujakalifishwa kuzitakasa nafsi za watu. Ili jambo liko katika mikono ya Mwenyezi Mungu tu. Anta alaika an tad'uhu, wewe mwite, mlinganie. Ma alaika illa albalagh, fikisha ujumbe. Ma ala rasuli illa albalagh, hidayatu alqubul min Allah, kuongoza na kuhidi ni nafsi za nini zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. La yasaluka Allah, hakuulizi kabisa Mwenyezi Mungu mwenyewe basi, ameamini hajaamini, la junaha alaik, la isma alaik, la wizra alaik, la wabal alaik, si juu yako, si dhambi kwako. Innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumwongoza wewe unayempenda wewe. Lasta alaihim bimusaitir. Hizi aya zote dalili ya kuonyesha kwamba nini, si juu yake Muhammad, si juu yake kwamba yajapoka na hapa dalili ya kuonyesha kutokana na ayati mbalimbali kwamba wewe Muhammad baligh bas ma unzila ilaik, fikisha ujumbe.
Wa lam taf'al fama ballaghta risalata, ikiwa hujafanya jambo hilo basi hujafikisha ujumbe wake. Tekeleza wala usiogope, wallahu yasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu anakukinga na watu. Ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir, qum faandhir inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, naam, wa da'iyan ila Allah biidhni wasirajan munira. Joko tumekupa kazi na tumekupa vyeo, sio cheo, vyeo. Si wakati wake kueleza vyeo, wakati mwingine inshallah. Lakini hapa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza anayetaka. Wa bihadha naktafi inshallah, tutasimama pa hadha, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.